Mimi kwa jina naitwa Mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe. Mimi ni mkazi wa kata ya Somanga, wilaya ya Kilwa, mkoani Lindi.
Mkoani Lindi umefika wakati gani hapa katika mazishi haya ya kitaifa?
Hapa ninapokutana na wewe na kama dakika 25. Na dakika 25 nimetoka mkoa wa Lindi, nimekata mkoa wa Pwani, nimefika mkoa wa Dar es Salaam, nimeanza Dar es Salaam, nimekuja Pwani tena, nimekuja Morogoro, nimekuja Dodoma, nimekuja Singida, nimekuja Mwanza, nimekuja Geita, mpaka hapa unaponiona niko katika eneo la msiba wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Safari yangu takriban mpaka leo siku ya tatu. Usafiri wangu nimetumia wa gari basi. Wa basi kutoka Kilwa mpaka Dar es Salaam basi, kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma basi, kutoka Dodoma mpaka hapa unaponiona no, kutoka Dodoma, kutoka Mwanza mpaka hapa basi, ila kutoka pale kwenye njia panda kwenda Biharamulo kuja huku nilikuja kwa usafiri wa pikipiki ili kufika hapa na kuwahi muda, kwa sababu nilisikia kwamba muda unaenda sana. Kumbukumbu nilionayo mimi katika kichwa changu utawala wa John Joseph Pombe Magufuli, mimi nilimpa zawadi ya kuku Dr. Magufuli kwa sababu ya mambo mengi sana. Moja, ukweli, kwa sababu Magufuli alikuwa na sifa ya ukweli, uwazi, utendaji, uwajibikaji, alafu uzalendo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uzalendo wa Julius Kambarage Nyerere, rais ambaye nilimuona nikiwa very young wakati huo, ndio uzalendo ambao alikuwa nao Dr. Magufuli. Kwa hiyo uzalendo wake ulinilazimisha nimpe zawadi. Lakini baada ya kuingia madarakani alipita anakwenda Lindi katika ziara yake. Mimi ndio mzee ambaye nilimuomba kituo cha afya Somanga mbele ya hadhara ya watu, akaahidi, kisha ameshajenga na hivi sasa tayari ni kituo cha namna yake katika mkoa wa Lindi. Mtu yoyote akikiona kituo hiko lazima atoe mchozi, hasa akiangalia sababu yake ilitokana na mzee Kimbwembwe ambaye nilinyosha kidole tu, sio mjumbe, sio mbunge, sio waziri, wala si mtoto wa tajiri, wala mimi mwenyewe sio tajiri. Alikubali wazo langu kwamba baba, naomba tujengee kituo cha afya cha hospitali hapa, kwa sababu watoto wa kike wanashindwa kuzaa, kwa sababu wilaya ya Kilwa hospitali ya wilaya moja mpaka hivi ninavyokuambia. Lakini Dr. Magufuli alikubali ile wazo, akajenga kile kituo na hivi sasa kimekamilika. Kile kituo kinakamilika, Mheshimiwa Mkapa anakufa, Magufuli anapita na kwenda kumzika Mkapa. Alivyorudi alisimama Somanga, kwa sababu alituletea fedha pale kijijini kwetu za ujenzi wa hospitali ile, walikuja wajenzi pale. Kwa hiyo wakati wa kuendelea na ujenzi, mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa mkoa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa walitushirikisha mno wananchi katika ujenzi wa kituo kile. Tukapata picha kwamba Magufuli kaleta mfumo mpya, tunathaminika na tunaheshimiwa. Kwa hiyo nilimpa kuku Dr. Magufuli zawadi ya kujenga kituo cha afya kata ya Somanga. Mtanzania yote akaangalie Somanga, akiangalia kituo cha afya, alafu aniangalie mimi na zawadi ya kuku, atalipata jawabu. Mimi kwa asilimia nyingi nasema kwamba Mama Rais Samia Suluhu Hassan ataweza kuongoza Tanzania. Ataweza kuongoza Tanzania kwa sababu mfumo wa Samia Suluhu Hassan, rais wa sasa, na mfumo wa Magufuli unakwenda pamoja. Mungu yuko mbele yao sana. Kwa sababu mimi kwenye kichwa changu sikudhani kwamba Magufuli angeyafanya aliyofanya. Haya yote aliyofanya Dr. Magufuli alipewa nguvu na Mungu baada ya moyo wake kuwa na maumivu na nchi yake. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan amekaa na Magufuli zaidi ya miaka 7. Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa kwenye chuo cha uongozi bora. Mama Samia Suluhu miaka 5 alikuwa ndani ya chuo cha uongozi bora, kwa sababu Magufuli ni chuo cha uongozi. Kilichobaki sasa Mama Samia ni vitu hivi viwili: kuwa mkweli ndani ya nafsi yake kama alivyokuwa Magufuli, la kwanza. La pili, kuwa makini kwenye sekta muhimu na kutoa maagizo kisha kuangalia yametekelezwa. Kwa sababu ushindi mkubwa wa Magufuli umekuta anapotoa maagizo Magufuli kwamba waziri wa ujenzi, kesho nahitaji barabara ya kilomita 25 ianze ujenzi, na baada ya miezi 6 ujenzi huu uwe umekwisha. Umenielewa? Nimekuelewa. Umenielewa? Nimekuelewa. Kwa heri. Miezi 6 ikifika anakwenda mwenyewe. Waziri wa ujenzi, vipi miezi 6 imefika daraja bado, tatizo nini? Ilikuwa juzi, ilikuwa jana, pumzika pembeni. Rais tulionayo kwanza ana watu wengi ambao wamesoma kwenye chuo kimoja. Majaliwa amesoma pale university.
Maana Magufuli mimi napenda kumuita university. Kwa hiyo nina hakika kwamba tuna jembe, tuna tingatinga, kwa sababu Magufuli aliwezesha na Mungu. Mungu hajafa, kafa Magufuli tu. Sasa Mungu yule yule aliyompa uwezo Magufuli ndio Mungu ambaye atampa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na Watanzania wote tumuunge mkono, hii nchi ya kwetu.